So I want to ask fellow leaders, whatever it is that we are disagreeing about, you cannot engage in sabotaging the economy of the country. You cannot sabotage our motherland. You cannot destroy our country. Saa hizi hapa nimeambiwa na Osoro. Osoro amesema anataka tujenge barabara kutoka hapa Etago, si ndio? Iende Ikona, iende Geteni, iende Nyamaiya, si ndio? Hiyo barabara na tutajenga, eh? Na ameniambia kuna barabara ingine imekwama kutoka Nduru kwenda Nyabigeni kwenda mpaka Ikona, si namna hiyo? Na mimi nataka nimwambie Osoro nitapanga. Lakini leo asubuhi, wacha niwaambie, leo asubuhi nilikuwa na mgeni kutoka China. Today in the morning. Sasa huyo mgeni wa kutoka China ananiuliza, tunaona inapangwa ile barabara tumewasaidia kujenga, tunaona mnachoma. Sasa nyinyi bado mnataka tuendelee kujenga na nyinyi hizi barabara ama hamuzitaki? Kwa sababu tunaona mumechoma expressway, mumechoma barabara sijui wapi, mumechoma barabara sijui wapi. Na sasa mtu akikuuliza maswali kama hiyo utajibu namna gani? Mimi nitaenda kutafuta pesa ya kufanya hii kazi yote. Maswali mimi naulizwa, wewe unakuja kutafuta pesa ya kwenda kufanya mabarabara ambayo itachomwa na wakora? Sio, ni maswali ngumu sana. So we must be responsible, because we cannot be building infrastructure that is destroyed by hooligans and crooks and people who have been sponsored to go mayhem and anarchy in our country. And those behind sponsoring this mayhem, they should be ashamed of themselves and they should forget about what they are looking for. We want a peaceful nation. And we want a nation that we compete on ideas, not compete in violence. Ama namna gani jameni? Tunasema ya kwamba uongozi